Na kwa kuhitimisha, kuna ikhtilafu nyingi sana zimekuja juu ya kufunga siku ya Jumamosi. Muda wangu si rafiki sana. Kuna hadithi iliyosema asifunge mmoja wenu siku ya Jumamosi ila ikiwa ni funga ya fardhi, na mmoja wenu akikosa chakula siku ya Jumamosi ale hata magamba ya miti, kuonyesha kwamba hatakiwi kufunga siku ya Jumamosi. Kwanza nikwambieni hadithi hii wanawachuoni wengi chungu nzima wameidhoofisha. Sikiliza, Al-Imamu Malik, imamu Dari al-Hijra, ameidhoofisha. Al-Imamu Ahmad, imamu Ahli Sunna wal Jamaa, ameidhoofisha. Al-Imamu Al-Auza'i ameidhoofisha. Al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani, amirul mu'minina fi al-hadith, ameidhoofisha. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameidhoofisha. Ibn al-Qayyim ameidhoofisha. Ibn Baz ameidhoofisha. Ibn Uthaymin ameidhoofisha. Hadithi hii ina mgogoro, haiwezi kutumika kwa nguvu zote moja kwa moja kuwazuia Waislamu wasifunge funga za sunna. Na kwa kuhitimisha, Al-Imamu Ibn Uthaymin anasema Arafa ikiangukia Jumamosi au Ashura, watu wafunge kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, hadithi yenyewe ina mgogoro baina ya maulama. Sababu ya pili, wafungaji hawafungi kama Jumamosi, wanafunga kama Arafa au wanafunga kama Ashura. Hivi ndivyo ilivyo kwa mukhtasar. Tazawwad min at-tuqa fa innaka rahilu, wasari' fil khairati fi man yusari'u, fama al-malu wal ahluna illa wada'i'u, wala budda min yawmin an turadda al-wada'i'u. Kithirisha kufanya kheri ndugu yangu, kithirisha kufanya ucha Mungu ndugu yangu, kuwa mstari wa mbele ndugu yangu, pamoja na wale waliokuwa mstari wa mbele katika kufanya kheri mbalimbali, taa mbalimbali, ibada mbalimbali. Na elewa wazi ya kuwa mali na watoto ni amana, na iko siku amana itarejea kwa Allah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصر المستضعفين من إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم ارحمهم فأنت بهم راحم، ولا تعذبهم فأنت عليهم قادر، والطف بهم وبنا جميعا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين.